Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka rollers kwa usahihi ukiwa nyumbani. Kuweka rollers katika nywele kunasaidia kukuza, kunyoosha na kujaza nywele zako. Unapoweka rollers sio lazima kukausha nywele kwa kutumia dryer. Unaweza kukausha kwa upepo tu au jua na ukapata mawimbi mazuri. Kuacha mwonekano mzuri utakaopata ukiweka rollers mwenyewe nyumbani ni kwamba nywele zako zitakuwa zenye afya na zitajaa sana. Kwa wewe ambaye hujui kabisa jinsi ya kutumia rollers, hii video ni kwa ajili yako. Utajifunza jinsi ya kuweka rollers, kuzitoa kwa usahihi bila kuharibu mawimbi na kuchana bila kuvuruga mawimbi yako. Tunaanza. Utatakiwa uwe umeloanisha nywele zako kwa maji mengi. Ikiwezekana uwe umeziosha kabisa. Kisha utachana kutokea nyuma, usichane kutokea mbele kwa kuwa hizi nywele zimeloana na maji. Kwa hivyo inatakiwa uchane kwa kutokea nyuma. Utakapochana moja kwa moja kutokea mbele, utafanya nywele zako zikatike. Utachana vizuri, hakikisha nywele zimechanika zote ili ukija kuweka rollers usihangaike. Baada ya hapo inatakiwa uwe na pink lotion. Pink lotion ina virutubisho ambavyo vinasaidia nywele kung'aa pia kuwa laini zaidi. Utapaka vizuri kwenye nywele zako. Kisha inatakiwa upake mafuta mazito. Naposema mafuta mazito namaanisha mafuta ya mgando ambayo ni kwa ajili ya nywele. Utapaka mafuta yako haya, yanasaidia nywele iwe nzito. Kisha utapaka mafuta ya maji. Pendelea sana mafuta ya nazi. Haya yanakuza nywele. Utamasaji kidogo nywele zako kama ninavyofanya hapa. Pia unatakiwa kuwa na kitana chenye ncha kwa ajili ya kukatia mistari. Lakini kwa mimi nitatumia chanuo. Hizi nywele kumbuka zina maji. Utakapotumia chanuo la mbao unatakiwa uwe makini. Utakata mstari wa pembeni na wa katikati ili ukurahisishie mipaka kipindi unaweka rollers zako. Kisha utachana kwa chanuo la plastiki. Chanuo lako hakikisha liwe na meno makubwa makubwa. Ili uweke rollers inatakiwa nywele zichanwe kwa kurudi nyuma, nywele ziwe zimerudi kama nyuma. Utakata kamstari kadogo, haka tunakakata kadogo kwa ajili ya kuweka rollers yetu. Utakichana kile kimstari ulichokikata, kisha utachukua rollers utaitenganisha na ile kifuniko chake, halafu ile yenye kibomba ndiyo utaanza kuizungusha. Na namna kuiweka inatakiwa nywele uifikishe kule mwisho kabisa, kisha ingiza kidole ili kikusaidie kuroll. Yaani unavozungusha kidole kimoja kiwe kimeingia kwenye rollers, alafu mkono mwingine uwe ndo unazungusha. Utakuja kuweka kile kifuniko, na kifuniko inatakiwa uweke kuanzia chini ili kibane nywele yako vizuri. Nadhani umenielewa. Kama hujanielewa, naomba unitazame kwa makini jinsi ninavyofanya. Nitarudia kwa ajili yako. Na kama unataka kukausha nywele kwa upepo, inatakiwa uwe unakata vimistari vidogo vidogo. Utachana nywele yako, hakikisha imechanika vizuri.
Kisha utachukua rollers yako, utaitenganisha ile ambayo iko kwa uviringo, utaiweka kwenye nywele yako mwishoni kabisa mwa nywele. Utaanza kuzungusha kama hapa ninavyofanya. Kidole kimoja huo unakiingiza kwenye rollers, alafu unazungusha. Mkono mwingine huo unakusaidia kuizungusha nywele. Kisha utabana nywele yako. Narudia tena. Unakata kimstari chako, halafu utachana. Unachana ili nywele inyooke. Baada ya hapo utachukua rollers yako, utaitenganisha kwenye kifuniko chake. Ile ambayo iko ya uviringo unaanza kuizungusha. Hakikisha nywele yako iwe imechanika kwa kunyooka. Na unapozungusha rollers usizungushe nywele kwa kuibana, iwe nywele imetandazika. Utazungusha mpaka mwisho kama ninavyofanya hapa, kisha utaenda kuweka kifuniko. Narudia tena kwa ajili yako. Utachana nywele yako. Baada ya hapo utaitenganisha rollers na kifuniko. Kisha ile rollers utaiweka kwenye nywele mwishoni mwa nywele. Nywele kama itakuwa imezidizidi kule vincha utavizungushia, alafu unaanza kuzungusha. Ili uzungushe vizuri, kidole kimoja kinatakiwa kiingie ndani ya rollers. Ukimaliza unabandika kifuniko chako. Utafanya hivyo kichwa chote kizima. Unachana nywele yako, kisha unaanza kuzungusha rollers. Na jinsi ya kuweka rollers ili uweke kwa uzuri, inatakiwa uanzie nywele za nyuma. Mimi hapa nimefanya kwa nywele za mbele ili uone vizuri na uweze kuelewa. Ukianzia nywele za mbele itakuchanganya sana kama ndo kwanza unajifunza. Kwa hivyo inatakiwa uanzie nywele za nyuma. Na ukianzia nywele za nyuma inatakiwa nywele uzichane kwa kuja mbele ili zisije zikakuchanganya. Kipenzi changu, unapoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kuletea vipindi vingi vizuri kama hivi. Tunaendelea. Utakata mstari. Baada ya kukata mstari wako, inatakiwa uchane. Uchane nywele yako ichanike vizuri. Unapokuwa unaweka rollers ukafika hata katikati nywele ikawa imekauka maji, utakuwa unanyunyizia maji. Rollers ili zikauke na kuleta mawimbi mazuri, inatakiwa ziwe na unyevunyevu. Utaweka rollers yako, unaweka kuanzia mwisho kabisa wa nywele, kisha unaizungusha kama hivi, alafu unabandika kifuniko chako. Ni rahisi sana kipenzi changu endapo utafanyia mazoezi. Utafanya hivyo mpaka umalize kichwa kizima.
Baada ya kumaliza, muonekano wangu umeonekana kama hivi. Hapa ni usiku, kwa hivyo nitazitoa asubuhi. Na hii ni asubuhi baada ya kulala nazo. Nilipolala nilifunga mtandio. Ila kama umeziweka asubuhi, unaweza ukakaa juani zikakauka na jua. Mchana mchana ukazitoa. Tunaenda kutoa rollers zetu. Zangu zimekauka na upepo. Jinsi ya kutoa, inatakiwa ushike huku na huku, alafu unavuta kwa nguvu. Ukitoa kwa namna hiyo, mawimbi hayatavurugika. Unashika huku na huku, kisha unaivuta rollers yako. Utafanya hivyo kichwa chote mpaka uzitoe rollers zote ziishe, na mawimbi yako yatakuwa yametokezea vizuri. Nikukumbushe, kama unataka kukauka na upepo, mfano unataka kuweka usiku ili asubuhi uchane, ni bora ukate vistari vidogodogo. Vistari vidogodogo vinawahi kukauka. Utatoa rollers zote, na baada ya kumaliza kutoa rollers zote, muonekano wangu ni kama huu. Mawimbi ni mazuri, yamekauka kwa upepo. Kisha inatakiwa uwe na mafuta ya mgando, utaweka kwenye vidole kwa mbele, mafuta mengi mengi, kisha utaanza kuyapaka kwenye mstari. Unafunua nywele alafu unapaka kwenye mstari. Unapofanya ili zoezi la kupaka mafuta, kumbuka uwe una masaji nywele zako. Hii inaboresha mawimbi kuwa na muonekano wa kung'aa zaidi pale utakapochana. Na utapaka mafuta mengine kichwa kizima, kisha utaenda kuchana nywele zako. Utachana staili yoyote unayoitaka kulingana na muonekano wa kichwa chako. Na kumbuka kwenye kuchana uchanie kitana chenye meno makubwa makubwa. Unapochania kitana kile chenye meno madogo utakuwa umefanya kazi bure, kwani utapelekea kutoa mawimbi yote. Kwa hivyo utatakiwa uchane kwa kitana cha meno makubwa makubwa. Utachana mtindo unaotaka. Kwa mimi hapa napenda kuzishusha nywele kutokana na kichwa changu nifunike ili komwe. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.